Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi ya kuleta milioni 638 hapa kujenga shule ya msingi mpya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa kutatua changamoto zinazowakabili Watanzania. Fedha imeshafika, tuna wajibu wa kuisimamia ili shule hii iwe bora na watoto wetu wasome na itumike kwa muda mrefu kuelimisha watoto wetu na vijana wetu ili jamii yetu iweze kuwa bora zaidi. Na huu ni utekelezaji wa ilani ya CCM. Kwa hiyo niwaombe wananchi wote, niwasihi kwenye ujenzi na kamati tuwe makini. Na nimesema leo ni tarehe 11. Tarehe 11 mwezi ujao nitakuwa hapa kushuhudia jengo la walimu limepigwa tiles, limewekewa umeme, lina kila kitu. Majengo yote yamewekewa umeme na kila kitu. Majengo ya kuwekewa madirisha ya aluminium au madirisha gani yao yamekamilika. Rangi zimepigwa, kila kitu kimefanya nini? Kimekamilika.
Namwambia Mama Samia tunashukuru sana kwa mradi mkubwa hivi, na ilienda kwa haraka, mimi ninavyoona imeenda naelekea kumalizika. Kwa hiyo namshukuru sana.
Na mnakumbuka hapa iliibiwa mifuko ya simenti 880 na 86. Iliibiwa hapa mifuko ya simenti na walishiriki watu wengi tu. Sasa haiwezekani Dr. Samia Suluhu Hassan awe anahangaika kuleta fedha, tunahangaika kila siku kusimamia, alafu watu wenyewe wanakuja kushiriki kwenye wizi. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima tuchukue hatua. Sasa mimi nataka leo ni Jumamosi. Nataka Jumatatu nipate barua ya hatua zilizochukuliwa. Haiwezekani, hadi unajua hatuwezi kuwa tunafanya kazi alafu wengine wanatuvuta mashati nyuma. Haiwezekani. Na mkurugenzi DC, simamieni basi miradi ikamilike hii.
Langu inaitwa Ntopi Odukun. Hapa ni kijiji cha Ololosokwan, kitongoji cha Sero. Tunapotaka hii shule tunataka iendelewe. Serikali Suluhu Hassan tunataka msaada sana. Sisi pia tunachotaka utusaidie tupate nguvu.
Tunaomba serikali ya Samia Suluhu Hassan iweze kukamilisha ili wanafunzi wetu au watoto wetu wapate maeneo ya kujisomea.
Na kama nitakuwa sijakosea, manake tumezoea kufanyia mikutano Engusero Sambu pale katikati, lakini kwa mara ya kwanza nadhani unaweza ukawa ni mkuu wa mkoa wa kwanza kufika kwenye eneo hili. Sijui kama kuna mkuu wa mkoa amefika eneo hili. Basi ni rekodi ambayo umeivunja kwa mara ya kwanza, ndio mkuu wa mkoa wa kwanza kwa historia ya wilaya hii kuweza kufika eneo hili. Tunakukaribisha sana wilaya ya Ngorongoro. Mmempokea mgeni?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu tuna mengi na nimekupa risala. Mwisho, tunaomba serikali ishike mkono wananchi katika ujenzi wa sekondari ya kata ambayo kwa sasa imeshaanza, na kwa taarifa nilionayo wananchi wameshachanga milioni 135 na wameshaanza majengo madarasa 8 na ofisi mpaka lenda. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.
Mimi nimefurahi sana kufika leo. Ni eneo ambalo nilikuwa nalisikia, nilikuwa natamani sana kufika, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametubariki tumefika, tumekutana. Mimi nifikishe salamu za Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Nilimpa taarifa, anawasalimu sana.
Lakini tumeshamuona rais wetu anaweka nguvu kubwa sana kwenye kupata majawabu ya changamoto zetu. Kwa tuwe na imani, tumuunge mkono, tumuombee na tuiunge mkono serikali. Na mimi nakuahidi kwamba nitakuja kuiona sekondari, na niwapongeze sana wananchi wa Enguserosambu kwa michango mliotoa ya ujenzi wa sekondari. Mimi naomba tu mkurugenzi na timu yako, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamieni ili ujenzi uwe wa viwango. Wasije wakajenga wenyewe tu alafu baadaye tukasema viwango viko chini. Tusimamie ujenzi wa viwango, na mimi nakuahidi Mheshimiwa Diwani kwamba mkikamilisha haya madarasa au mtakapofika tutaweka nguvu yetu. Na mimi kwa sababu mwezi ujao nitarudi tena huku, nitakuja kukagua na Mheshimiwa DC na mkurugenzi, na tutahakikisha nguvu ya serikali tunawashika mkono, kwa sababu na nyinyi mmeweka nguvu yenu na mmekuwa wazalendo.